Hajafika hata mwezi mmoja, lakini akarejeshwa na maziwa. Sasa ile imekaje na bado mnasisitiza mtoto huyu asilishwe chochote isipokuwa kunyonya maziwa ya mama pekee?
Mama yake alikuwepo mtoto?
Alikuwepo kabisa.
Akapewa maziwa gani labda?
Hata sijui, naona makubwa makubwa tu yale, sijui alinunua 50,000, sijui shilingi ngapi.
Sawa. Sawa. Inapotokea kitu kama hicho, tunasema kuna njia mbadala kumsaidia mtoto, kwa sababu tayari mtoto ana tatizo. Pengine mama mwenyewe hayupo aware katika kumnyonyesha mtoto. Kwa hiyo tunapozidi kumwambia mnyonyeshe, mnyonyeshe, inaweza kaletea baadaye sukari ikazidi kushuka sana na ikapelekea mtoto kupata matatizo mengine. Kwa hiyo pia yapo maziwa ambayo tunawapatia kule hospitali. Maziwa lakini anafahamishwa mama kwamba mpe kiwango fulani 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 na kwa sababu fulani.
Ndio.
Lakini bila mama tu mwenyewe, mama yupo nyumbani, atumie tu njia mbadala ya maziwa wakati ana uwezo wa kumnyonyesha mtoto vizuri tu.
Ndio.
Lakini ikitokea mtoto ameshuka sukari, kweli tunawapa maziwa yale ya kopo ili, lakini tunawafahamisha kwamba wanatakiwa kumpa milzi fulani kila baada ya muda fulani. Na hatumpi total kwamba ile maziwa atumie ndani ya miezi 6 mfululizo. Kama wewe mtoto wako ulisema alikuwa na mwezi mmoja. Kwa hatumshauri kwamba ndani ya miezi 6 mpe tu haya maziwa usimnyonyeshe. Hapana. Mama anamnyonyesha kama kawaida, lakini pia anampa yale maziwa ya kopo ambayo yanapatikana hospitali kwa ujazo fulani.
Sasa wazazi wanajua umuhimu wa kuwanyonyesha watoto wao miezi 6 mfululizo?
Tunawafahamisha kama mahospitalini inatolewa elimu ya afya kwa wajawazito na wale mama ambao wanaleta watoto wao kliniki kupata chanjo. Kwa hiyo tunawafahamisha kwamba mtoto anatakiwa anyonyeshwe hivi, na pia kuna wiki ya unyonyeshaji ambayo imeazimishwa na baraza la nini, Ministry of Health, yani Wizara ya Afya.
Ndio.
Kwa hiyo pia wakiona zile huduma, wamama wanapata makongamano, inakuwa watu wanajua kwamba kuna umuhimu wa kuwanyonyesha watoto ndani ya miezi 6 mfululizo.
Wakina baba ama wazazi wa kiume wana nafasi gani na mchango gani kwenye kuhakikisha kwamba watoto wao wananyonyesha miezi 6 mfululizo?
Wakina baba pia tunakuwa tunawapa elimu kwamba kama sisi hospitali sasa hivi vituo vya afya hususan Kianga tumeweka process kwamba mama katika visit ya kwanza lazima aje na mwenza wake. Na pale anapokuja na mwenza wake tunawashajiisha kwamba sio kwamba unamleta leo tu, kwa sababu huu ujauzito umepatikana mkiwa nyote. Kwa hiyo tunawashajiisha kwamba wawalete watoto wao kliniki, lakini pia wasindikize wenza wao wakija kliniki kupima ujauzito. Kwa hiyo tunachukua nafasi ile kuwaelimisha kina baba. Utakuta mama yupo nyumbani lakini baba anamchukua mtoto wake anamleta kliniki katika visit ya kwanza mpaka anamaliza miezi 6.
Kama baba atashiriki katika harakati hizo zote, faida gani ambazo zitapatikana katika makuzi ya mtoto?
Faida ambayo itapatikana, mtoto huyu atapata maziwa mama kihaki lillahi bila kumkosesha. Kwa sababu atakapomleta baba, baba atakuwa na yeye anachangia, mnyonyeshe mtoto, mnyonyeshe, kwa sababu mtoto anatakiwa kunyonyesha kila baada ya masaa 2. So unamweka masaa 6, masaa 4 hujamnyonyesha. Kila baada ya masaa 2 mtoto anatakiwa kunyonyesha. Kwa hiyo baba atakuwa anajua kwamba amwambie mama mtu kwamba mnyonyeshe mtoto, tayari masaa 2 amefika.
Ndio.
Kwa hiyo ndio faida yake.
Haiwezekani tu hayo masaa 2 kila muda ikifika mama akawa ana uwezo wa kunyonyesha kama kutoka hakupatikani baadhi ya vitu. Ni vitu gani vya muhimu mama anatakiwa azingatie wakati wa unyonyeshaji wa mtoto ambaye yupo chini ya hii miezi 6 mpaka siku ya kwanza ya kuzaliwa?
Awali nilisema kwamba mtoto anatakiwa kunyonyeshwa ziwa moja kuanzia dakika 20 mpaka dakika 30. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba ndani ya dakika 20 mpaka dakika 30 mtoto tayari atakuwa ameshiba. Kwa hiyo tukimweka ndani ya masaa 2 tayari atakuwa bado mtoto ana uwezo wa kustahimili ile njaa.
Sawa.
Lakini ndani ya masaa 2, kila baada ya masaa 2 nataka mtoto mfikirie uanze kumnyonyesha ili asije akashuka ile sukari.
Hiyo ni moja, lakini nyingine, huyu ambaye anamnyonyesha mtoto, yeye ni vitu gani ambavyo anatakiwa azingatie ili kulinda afya yake na kupatikana hayo wingi wa maji, hizo protini, carbohydrate na vitu vingine ambavyo ni muhimu pia kwa mzazi kwenda kwa mtoto wake?
Sawa. Mama anatakiwa awe anakula vizuri. Na tumezoea kwamba sisi Wazanzibari tunakula asubuhi urojo, lakini mama mjamzito anatakiwa hapana, urojo hauna, yani tunasema mafuta hauna virutubisho vyote.
Si ndio kizuri?
Lakini kama mama asubuhi akiamka akapika uji wake, labda uji wa lishe, akala uji ule, lakini mchana akapiga wali wake, mboga, samaki, matunda, yani vile vitu vinasaidia mama anapokula na virutubisho katika maziwa vinaongezeka.
Ndio.
Kwa hapo ndo atamsaidia mtoto wake.
Kuna lakini
Lakini kama mama atakuwa anakula urojo, mchana chipsi, usiku chipsi, vile virutubisho atavikosa. Maana tunawashauri kina mama asubuhi wanywe at least japo uji, mchana ale mboga mboga, matunda, ili kuongezeka vile virutubisho ndani ya maziwa. Na mnapomnyonyesha mtoto, mtoto vile virutubisho vinaongezeka Na mtoto anapata afya nzuri.
Hapo hapo tubakie kwenye lishe ya mama. Kuna vyakula ambavyo wakati wa unyonyeshaji mama hataruhusiwa kutumia ili kulinda afya ya mtoto wake?
Ndiyo, kuna vyakula ambavyo mama hataruhusiwa kutumia.
Kama vipi?
Kwa mfano, kina mama wanakunywa maji ya baridi. Hakuna uhusiano nasema labda kama mtoto akinywa maji, mama akinywa maji ya baridi, mama mtoto atakohoa, lakini pia wapo wataalamu ambao wanasema kwamba ikiwa mama atatumia vitu vibaridi atamwathiri mtoto. Ni kweli. Baadhi ya tafiti zinasema ndiyo. Kwa mama apunguze spicy spicy zile,
Mambo ya pilau pilau hayo, biriani. Yeah.
pilipili, mafuta. Yaani anachukua ale vyakula vya virutubisho ili maziwa yaongezeke.
Okay.
Na virutubisho katika maziwa vipate kuongezeka.
Tukaangalie kidogo, unajua kuna baadhi ya mama Mwenyezi Mungu anawapa mitihani ama kidogo anawajalia pengine neema. Manake unaweza ukamkuta kwamba anazaa mtoto zaidi ya mmoja. Kwa wale ambao wanazaa mapacha, wako ambao wanawezekana akazaa watoto wawili, akazaa watatu, na hata mambo yakienda vizuri hata wanne wako sihaba, anawezekana
Tumesikia juzi kati tu yule msichana kazaa watoto wanne.
akazaa kwa wanne. Kwa hiyo mama kama huyu kweli kabisa ataweza kuwamudu watoto wote hawa kwa wakati mmoja, ama kitaalam sasa inashauriwa atumie njia mbadala ya kuhakikisha kwamba hawa watoto wanapata kushiba na lishe inakuwa ya kutosha kwa upande wao?
Asante ndugu mtangazaji. Hakuna njia mbadala ya kunyonyesha watoto pacha. Ni ile ile kama mtoto mmoja tu. Isipokuwa mama yeye mwenyewe atajipangilia yeye mwenyewe. Lakini vipi atajipangilia? Kunataka sapoti hapa ya familia, kunataka sapoti ya baba mtoto. Kwa sababu unakuta pengine mama atakuwa na mapenzi kwa mtoto fulani, pengine kafanana na yeye, au yeye alikuwa anataka wa kiume, kwa hiyo yule wa kike atakuwa ndo anamnyonyesha sana, wa kiume hapana. Anatakiwa wale watoto wapate masaa, kama tumesema mtoto anyonyeshe dakika 20 mpaka 30, atamchukua mtoto wa kwanza, atamnyonyesha ziwa la kwanza kwa dakika 20 mpaka 30, lakini pia atachukua mtoto wa pili amnyonyeshe kwa dakika 20 mpaka 30.
Ndio.
Kwa haya kwenye wawili, labda tujalie watatu mpaka wanne, tunaona mama kama hawa na si miujiza, vitu tunaviona hivi.
Ndio inatokezea, lakini sasa hapo mama mwenyewe anatakiwa awe na uelewa jinsi ya kuwasaidia watoto. Maana ndio ishatokea na watoto watatu na yeye ana matiti mawili. Lakini itabidi atumie njia mbadala yeye mwenyewe kwamba awanyonyeshe, lakini mama huyu itabidi tumshauri awe anakula vizuri, kwa sababu vipi anahitajika maziwa mengi kwa sababu watoto watatu. Kwa mama anatakiwa ale vizuri, ndio pale tuliposema mtoto mama anatakiwa anywe uji, anywe virutubisho vyote, awe matunda, mboga mboga, ili yale maziwa yaongezeke.
Hebu nisaidie kidogo hapa.
Ndio.
Kawaida kwamba tunasema kwamba labda mtoto, tujalie mama ambaye ana mtoto mmoja tu, anamnyonyesha titi la kwanza kwa dakika 20 mpaka 30. Wakati mwingine labda mtoto huyu tunaona labda hajashiba, manake unatakiwa umgeuze tena.
Ndio.
Manake kumgeuza huku unaonekana pengine tayari vitu vishaanza kupungua huku, msosi kidogo haupatikani vizuri.
Ndio.
Hasa hebu mjengee picha mama mwenye watoto watatu. Akamchukua mtoto wa kwanza akamweka titi la kulia, labda akampa dakika 30. Kamchukua mtoto wa pili kampa titi la kushoto dakika 30. Tuje sasa huyo watatu au wanne ambaye anafuata hapa, yeye anapata nini hapa? Na wakati unakuta pengine watangulizi wake wameshamaliza kila kitu hapa, wameshakongoa kwa wakati ule.
Kiuhalisia unaweza kusema kwamba atawahini wale watoto. Lakini inavyotakiwa mtoto, tumesema awali, mtoto anatakiwa apate maziwa mama peke yake bila kupata maziwa ya kopo. Lakini tukisema kwamba msiwanyonyeshe labda kwa sababu watakuwa hawashibi kwa sababu wapo watatu, hapana. Sababu unaweza kumwambia mama hivyo, lakini akasema basi siwanyonyeshi wote, nitawapa tu maziwa ya kopo, sababu maziwa yangu hayatoshi. Lakini ikiwa watoto hawashibi, anaweza akawaleta hospitali na tukamshauri mama. Yaani pengine atasema kwamba labda watoto wangu mimi hawashibi, naweza kama nikamnyonyesha huyu lakini maziwa hayatoki. Tukaweza kumshauri mama labda tumia njia hii au tumia njia hii.
Akapewa njia mbadala ile.
Na tukumbuke kwamba hawa watoto pacha wanakuwa wana uzito mdogo. Kwa sababu sana sana mtoto anatakiwa azaliwe, yani kitaalamu mtoto anatakiwa azaliwe na kilo 2.5. Lakini kama mama atakuwa na watoto watatu, basi kutakuwa kuna upungufu wa kilo. Pengine mmoja atamzaa 1.8, mwingine atamzaa 2, pengine mwingine atamzaa 2.5. Kwa hiyo tayari watakuwa wote wana uzito mdogo. Kwa hawa watoto pacha ndio wanatakiwa wanyonyeshwe vizuri kabisa, tofauti na wale anazaliwa mmoja, kwa sababu mmoja pengine atajitosheleza. Si ahlabu sana kuzaliwa mtoto mmoja akawa na uzito mdogo. Lakini hawa pacha ndio normally sana inatokezea, lazima watakuwa wana upungufu wa kilo.
Japo mmoja atakuwa mkubwa, mmoja atakuwa mdogo. Kwa hiyo tukumbuke kwamba mtoto mwenye kilo kidogo ndo anatakiwa maziwa mama kwa kiasi kikubwa. Kwa sasa hawa mapacha pia mama anatakiwa yeye mwenyewe ajifikirie kwamba watoto wake wana kilo kidogo na wanatakiwa kuongezeka kilo kadri wanavyokuwa.
Sawa, naomba sasa
Namalizia, tunazungumzia kuhusiana na unyonyeshaji wa mtoto ziwa la mama miezi 6 ya mwanzo mfululizo bila kuchanganywa na kitu chingine chochote kile cha ziada.
twende maana sita ya mwanzo.
Turudi hapa tuangalie wale ambao wanafiliwa na wazazi wao, ama mama baada ya kujifungua tu anatangulia, anamwacha mtoto. Vipi kuhusiana naye huyo? Tunamleaje ili naye awe ni kama yule ambaye alinyonya ama ananyonyeshwa na mzazi wake miezi 6 mfululizo?
Kabla hujajibu hilo swali mwana, kama ulichungulia hapa uliona swali la msikilizaji wangu bwana, naomba nisome ili kwa sababu kuna vitu vingine vya ziada ziada, maanake tunakwenda kujibu kwa pamoja hilo swali la mwana Hawa. Anaitwa Fatma kutoka maeneo ya Potoa. Anasema mfano mama tu baada ya kujifungua amefariki, je, kitaalam hii ipoje mtoto kunyonya? Yeye kaongezea kunyonya ziwa la mama mwingine ambaye sie yule aliyemzaa.
Mwingine.
Anasema je, ni sahihi? Na pia atapata faida kama aliyenyonya ziwa la mama yake? Twende kazi.
Haya, nikianza kujibu swali la ndugu msikilizaji hapo, anasema kwamba ipo njia mbadala. Nilitaka kumjibu mwana Hawa hivyo hivyo, lakini ndugu mtangazaji msikilizaji amegusia pia. Tunasema kwamba ikiwa mama amekufa, ikiwa kuna mama mwingine ambaye umri unalingana na yule mama ambaye amekufa. Umri kivipi? Pengine mtoto amezaliwa ndo kwanza ana siku labda moja, lakini kuna mama mwingine ambaye ana mwezi mmoja anamnyonyesha mtoto au miezi miwili. Inafaa yule mama kumnyonyesha mtoto. Isije kuwa kwamba anamnyonyesha huyu ana siku moja, tukamchukua mama ambaye ana miaka mtoto ana mwaka mmoja na nusu au mmoja kamili tukamnyonyesha. Lakini kama atapatikana mama ambaye mwanaye analingana miezi, kwa mfano huyu ana mwezi mmoja, lakini kuna mama mwingine ananyonyesha mtoto, lakini mtoto ana mwezi mmoja, miwili, mitatu, inafaa kumnyonyesha na mtoto atapata virutubisho vile vile kama ziwa la mama yake. Hakuna labda tofauti kwamba la mama huyu atakuwa na vitamini nyingi ama hakuna. Na maisha yataendelea vizuri tu kwa mtoto yule, atapata virutubisho vyote.
Kwa nini mmebagua hapa kidogo kile kipindi cha mama ni ambacho ananyonyesha?
Kwa sababu tukiangalia kwamba mama ambaye ananyonyesha mtoto wa miaka miwili na mama ambaye ananyonyesha mtoto ambaye ndio kwanza ana mwaka mmoja, inakuwa baadhi ya components zipo kwa wingi, kwa sababu tunasema pindi tu mama anapozaliwa pale kuna kiwango kikubwa cha colostrum, ambayo hii colostrum ni ule umanjano. Kwa sababu mama anapozaa tu maziwa yanakuwa ya manjano, lakini kadri maisha yanavyokwenda, miezi inavyokwenda, yale maziwa yanabadilika. Kwa hiyo yale maziwa ya mwanzo ndio mazuri zaidi kwa mtoto. Kwa hiyo hatuwezi kumchukua mtoto ambaye ndio kwanza anazaliwa leo tukamchukua mama ambaye ananyonyesha miaka miwili tukamnyonyesha. Atakosa yale maziwa ya manjano ya mwanzo ambayo ndio muhimu zaidi kwa mtoto.
Huyu hapa anasema kama baba mtoto hataki kuja clinic, sasa hapa itakuwaje? Kwa sababu ulizungumzia pengine ule umuhimu wa baba ni kumleta mtoto wake clinic. Yeye anauliza tu kama baba hataki hapa itakuwaje, yani moja kwa moja ni yeye kauliza hivyo tu.
Hili swala linataka tayari utayari. Baba anatakiwa awe tayari kwa sababu kuna faida ambazo baba atazipata anapomleta mtoto wake kliniki. Na si upande tu wa mtoto, hata pale wanapoanza kuilea mimba wanatakiwa kuja wote, kwa sababu sasa hivi tunajua kwamba kuna maradhi mingi mingi. Kuna homa za ini ambayo homa ya ini ni mbaya zaidi kuliko ukimwi. Pengine mama tu baba anatoka anaenda zake hospitali kazini, lakini anapata maradhi kama homa ya ini. Kwa kama baba atashirikiana na mama kuja hospitali, watapata faida kama hiyo ya mwanzo, watapata vipimo kujijua wao ili wamlinge mtoto wao katika mazingira mazuri. Baba na mama watachekiwa pale hospitali ili wajulikane kwamba tayari wana maradhi ama hawana. Lakini faida nyingine atakayopata, pengine mtoto ana kilo ndogo, lazima tumshajihishe baba jinsi ya kumshauri mama au jinsi ya kumsaidia mama kupata vile virutubisho vya vyakula. Kwa hiyo kuna faida yake ya kumleta baba kliniki, anapata kujua maendeleo ya mtoto kuliko kumwachia mama peke yake.